Tujitahidi pia hawa security wanaowalinda watu maarufu wawe waangalifu kweli kweli. Wewe security kwanza, kilichokupeleka pale wewe kuangalia ndondi ama kumlinda msanii
Kweli
Security anakuambia na mimi nilikuwa naangalia ngumi.
jamani,
inakuhusu nini wewe eh?
security akumbuke aliyempa.
Kama ulikuwa unajua hayo, si ungekata tiketi mwenyewe kwa pesa yako kaangalia hizo ngumi kwa jinafasi kabisa eh?
Unaulizwa alivaje kanzu, t-shirt.
Jamani, sasa mimi ningekuwa Lulu Diva, mimi ningedili na yule mlinzi.
Jamani,
Yaani ningedili na huyu security huyu huyu wa Chidi Mapenzi.
sasa Lulu ana roho ya kibinadamu.
Haina roho, basi roho ya kibinadamu amsamehe hata yule aliochukua simu.
Nani?
Sasa si hawezi kufanya nayo kitu.
Sasa hawezi kufanya chochote.
Mimi ningelia na yule yule.
Sasa Lulu na sasa mlinzi.
Sasa hivi simu hii inauzwa shilingi ngapi?
Haya.
Milioni 3, milioni 3 zimeshuka kidogo. Zilikuwa zinauzwa milioni 5. Milioni 3 na laki na.
Sasa mlinzi utamwambia kwa atakupa hiyo milioni 3 na laki ngapi?
Atakupa mtasumbuana wewe nani?
Au utakuwa unamsumbua?
Angemtaja alokimbia na nini bakuli la supu.
Ni kama unakumbuka kuna ndugu yetu mmoja alipata shida hii akamweka mtu ndani. Sasa kwa sababu mtu hana hela, kwa hiyo kila mtu kila siku akakaa ndani hata wiki nzima.
Babu Idi, ukisema kila mtu ana pesa ndio uhalifu unazidi kuongezeka. Ina maana asiyekuwa na pesa hata kama unamshutumu kwamba kachukua, sio kwamba una nini unamfanyia roho mbaya, unamchukua akapate mafunzo, akiminywa atasema simu iko wapi.